Young Africans wanatoboa mbele ya Al Ahly? Hilo ndio swali gumu zaidi hivi sasa.
Do or die game.
Yaani hilo ni swali gumu zaidi hivi sasa kulijibu. Ukilijibu vibaya unaingia kwenye mtego.
Wataka few moments later.
Sio vizuri. A few moments later. Hilo ndio swali gumu zaidi. Yanga wanatoboa? Kutoboa ni ngumu hivi sasa kwa daraja walilokuwa nalo Al Ahly kwenye eneo la kiufundi. Kutoboa ni ngumu, lakini inawezekana kwenye mpira wa miguu. Kutoboa ni ngumu, ila kwenye mpira wa miguu inawezekana, kwa maana kwamba lolote linaweza likafanya nini likatokea, kwa sababu Young Africans sio kuwachukulia poa. Yanga wana huo ubora Ngwale,
Yeah, sure.
hawana ubora wa kuwafikia Al Ahly, lakini ule ubora wao wakati wana uwezo wa kuichallenge Al Ahly na kuweza kupata chochote kitu, ili mradi tu wafanye vitu hivi viwili vikubwa: wacheze kwa nidhamu, kwa kujua kwamba Al Ahly ni klabu kubwa barani Afrika na klabu namba moja. Waache masuala ya kujazana upepo kwamba hawa pepesi tunapiga. Al Ahly ni klabu tofauti kabisa na klabu zingine. Sibula vizuri. Hata Nandi Esperance de Tunis bado hawajafika daraja la Al Ahly. Hata Wydad Casablanca bado hawajafika daraja la Al Ahly. Sibula vizuri. Tofauti kabisa, nidhamu. Lakini cha pili kujituma, yani kucheza zaidi. Yani unaona walichokicheza dhidi ya Dodoma Jiji, wakicheze mara tatu yake ili kuweza kupata matokeo mazuri. Wakishakicheza sasa mara tatu yake, kwa sababu wana wachezaji ambao wana huo uwezo angalau wa kuweza kufanya chochote kitu, wanaweza wakatoboa. Kwa mfano mtu kama Depu, ukimwangalia tu Depu unaona kabisa Depu ni aina ya mchezaji ambaye kwenye mechi yoyote anaweza kukupa kitu, hata kama ni mechi kubwa. Mimi nilikuwa naangalia mechi iliyopita dhidi ya Al Ahly, Depu alikuwa anasumbuana na wale wakina Yasir Ranif, lakini pili nilikuwa naona akijaribu kufanya link up play na baadhi ya wachezaji mpaka nikasema hey, bana Depu huyu mtu huyu wa mtu wa maana huyu. Sio vizuri kama atatengenezewa nafasi nyingi zaidi kwa uwezo wake wa kumalizia nafasi, uwezo wake mkubwa wa kiufundi, anaweza akawapa chochote kitu, kwa sababu ni aina ya mechi ambayo hutegemei kwamba Young Africans na Al Ahly watafungana magoli matatu manne, hapana, kwa sababu itakuwa ni mechi ya kiufundi sana, kwa sababu Al Ahly lazima pia na wao wacheze kwa gia, kwa sababu wao hata sare inawafavor, kwa sababu wana alama 7, wakipata sare, wakipata alama 1 wanafikisha alama 8. Lakini inakuwa mbaya zaidi kwa Young Africans kwa sababu wao wanakuwa na alama 5, ambapo mmoja kati ya JS Kabylie ama FAR Rabat akishinda na yeye atakuwa anafikisha alama ngapi? Alama 5. Kwa hiyo inakuwa ni nini? Ni mbaya. Lakini Yanga hapaswi kuruhusu kufungwa. Hii mechi ni do or die. Young Africans anapaswa kushinda. Yaani ni do or die. Young Africans anapaswa kufanya nini? Kushinda. Ndio maana akasema lazima wacheze kwa nidhamu na jitihada kubwa sana wachezaji. Akishinda sasa atafikisha alama 7 ambazo zitamfanya kidogo kuwa comfortable. Lakini yupo Allan Okello. Huo ni ubora mwingine ambao wameuongeza Young Africans kwenye kikosi chao. Dirisha dogo, one of the best signing ambao wamefanya Young Africans pia ni Allan Okello. Ukimtoa Depu ambaye mechi mbili kwenye ligi kuu Tanzania bara, magoli 3, assist 1. Mechi mbili, magoli 3 Depu, assist 1. It's not easy. Unaweza ukachukulia poa, lakini wewe mshambuliaji wako anaweza akatoa hizo namba kwenye mechi mbili. Kuna watu wana mechi ngapi? Mechi kwa mfano kama Jonathan Sowah ana mechi karibia 5 sijui ana magoli 3, ana mechi 4 sijui ana magoli 3 ya ligi kuu. Yule kaja mechi mbili tu Depu ana magoli 3 na assist 1.
Umeona balaa linapoanzia hapo. Kwa hiyo ukimzungumzia Depo, ukimzungumzia Okello, unaona Young Africans wanafanya best sign. Lakini eneo lingine ni Mohamed Damaro Camara. Best signing kabisa. Licha ya kwamba amekuwa na makosa, mimi namkubali. Ila ninapomkataa mimi ni kwenye discipline yake ya kiuchezaji. Amekuwa na makosa mengi sana. Hasa kwenye kupiga sana buti, anapiga sana buti. Hii inaweza ikawagharimu pia Young Africans pale ambapo wanapokuwa wanamhitaji, kwa sababu kadi sometimes inakufanya wewe usio unacheza ukiwa comfortable. Kwa hiyo wapi naiona Young Africans ni kwenye maeneo hayo mawili. Kama Young Africans wakicheza kwenye maeneo hayo mawili, haki ya Mungu na kwa pia Young Africans anamtungua pale Al Ahly, watu hawaamini.
Guantanamo Bay.
Guantanamo Bay pale Amani Complex, watu hawatakaa waamini. Simula vizuri, kwa sababu nimeona watu wanawachukulia poa Yanga. Binafsi mimi siwezi kabisa kuwachukulia poa kwa sababu nafahamu ni mpira wa miguu.
Pengine kama kukosekana kwa Imam Ashour inaweza ikawa ni faida kwa Young Africans katika mchezo huu.
Hapana, hapana. Al Ahly hawezi kutetereka eti kwa sababu wamemkosa Imam Ashour.
Hawezi kutetereka.
Hawezi kutetereka kwa sababu wamemkosa Imam Ashour. Al Ahly kwenye lile eneo anacheza Imam Ashour, kuna wachezaji hawa nakutajia na watu hawajue. Lile eneo anacheza Imam Ashour kuna mtu mmoja anaitwa Ahmed Zizo. Ana uwezo wa kucheza kama winga wa kulia, ana uwezo wa kucheza kama mshambuliaji, kiungo mshambuliaji kutokea nyuma nani ya mshambuliaji. Hata alipokuwa Zamalek ndo alikuwa anacheza kwenye nafasi hiyo, anafunga, ana assist. Kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Ashraf Benshaki, huyo ndo alikuwa anacheza hapa katikati baada ya Imam Ashour kuumia, kwa sababu Imam Ashour karudi muda si mrefu hapa, karudi muda si mrefu hapa, alikaa muda mrefu hapa akiwa ameumia Imam Ashour. Sasa alikuwa na hudumu pia kwenye lile eneo, kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Ashraf Benshaki, fundi mmoja hivi, yeye mwenyewe pia ana uwezo wa kuhudumu pale na akakuletea madhara. Alafu wa mwisho na watatu kuna Mtunisia mmoja anaitwa Mohamed Ben Ramadhane.
Mohamed Ben Ramadhani.
Wa mwisho na watatu kuna Mtunisia mmoja anaitwa Mohamed Ben Ramadhane, jezi namba 5 mgongoni. Yaani kama hachezi vile, lakini ndio anafanya nini? Anacheza, anapiga mashuti, uwezo mkubwa wa kiufundi, akili mingi tunawaita watu namna wala namna hiyo. Lakini ana athari chanya kwenye kuwatawanya wapinzani. Aliingia second half, kama watu waliona mechi iliyopita, aliingia kipindi cha pili. Hao wote watatu, Mwalimu Jesse Thrap ana uwezo wa kuwachezesha kwenye lile eneo na wakampa kitu bora zaidi. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo Al Ahly kumkosa Imam Ashour sio shida zao. Sasa fikiria, klabu ndio imemsimamisha na imempiga faini milioni 82. Kwa hiyo jeuri, kuna klabu yetu wanayo hapa. Kwa mfano kama Young Africans, pale Pacome Zouzoua ndo afanye upuuzi wamsimamishe, wewe unaona hilo linawezekana kaka?
Mechi kubwa.
Kuelekea mechi kubwa, unaona hilo linawezekana? Au tuseme Simba.
Hata Simba pia
Simba kabla ya Mpanzu, tuseme Mpanzu kwenye ubora wake kafanya kosa, unaweza kumsimamisha kweli na unampiga faini?
fanya kosa na unampiga faini, mashabiki hawatakuelewa. Kina Kisugu watawake.
Ndio hicho sasa, umeona balaa lake hilo. Kiuhalisia Al Ahly ni kubwa kuliko mchezaji, maana yake wanatuma ujumbe. Yaani wewe Imam Ashour ni mchezaji mzuri ndio, lakini sisi ni wakubwa kuliko wewe. Yaani sio lazima tu survive eti wewe ukiwemo ndani. Sisi tunaweza tukasurvive wewe ukiwa haumo. Na kwenye mechi mbili walizocheza za ukitoa mechi ya Young Africans zile zote zilizopita, Imam Ashour alikuwa hachezi. Sio vizuri? Al Ahly wana hiyo jeuri ya kumfunga Young Africans au wakapata matokeo yote chanya Imam Ashour akiwa hayupo kwenye kikosi chao. Hiyo jeuri wanayo na wala hawajali na wala hawatetereki. Huo ndio uhalisia kaka.
Young Africans sasa hapa Kabwe, unampa asilimia ngapi kufuzu kwenda hatua ya robo finali?
Kufuzu hatua kwenda robo finali Al Ahly, eti Al Ahly Young Africans, asilimia kwenda hatua robo finali Young Africans asilimia kwenye 100 nampa 50. 50 kwa 50, kwa sababu yupo kwenye mtego mzito sana. 50 kwa 50 anaweza kavuka au asifanye nini? Asivuke, kwa sababu ya mazingira ya mechi alokutana nazo hizi mbili. Mechi ya kwanza pale Nandi Bogar Arabi, mechi ya pili Zanzibar. Hii mechi ya pili ndio itatua sasa mwanga zaidi, kama zipande asilimia ama zishuke zaidi. Lakini hivi sasa Young Africans ni asilimia 50 kwa 50 angalau Young Africans.
Young Africans 50 kwa 50. Vipi kwa mnyama?
Mnyama Simba ni asilimia 30, nimeshusha 30, zilikuwa 40 wakati wanaenda kucheza kule Tunisia. Sasa hivi ni 30
30 kati ya 100.
Kati ya 100. 30 kati ya 100. Simba ujue kufuzu hatua ya robo finali ni maajabu. Yaani ukisikia yale maajabu ya mpira wa miguu ndio Simba kufuzu kwenye hatua ya robo finali. Inabidi wapambane kweli kweli. Kaka, yani tunaongea ukweli. For real, watu tusipende kuwapakapaka mafuta watu yani. Hey, unajua hawa afu mimi ndio kocha sasa. Chomoa pale Pedro Gonçalves, weka Hamisi Kabwe pale.
Kabwe.
Nimevaa koti langu pale naisimamia Young Africans, mabingwa wa kihistoria kabisa, mabingwa wa nchi. Golikipa Djigui Diarra. Naenda kuangamiza hapo Al Ahly. Alafu nacheza na back 3 kama kawaida. Lazima niweke break kidogo. Al Ahly timu bora. Mfumo wangu nitakaotumia ni 3 5 2. Simula vizuri ama 3 4 3. Simula vizuri. Weka mabeki watatu pale. Sasa hao mabeki watatu, golikipa Djigui Diarra, alafu mabeki ni Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job. Dickson Job naomba nimtoe, nimweke Frank Assinki. Kwa nini Frank Assinki? Baka na Bakari Nondo Mwamnyeto wote wana urefu ambao wana uwezo wa kucheza mipira ya kichwa, kwa sababu mechi ya kwanza, mpira wa kwanza ambao uliwaathiri Young Africans ulikuwa ni Elio Balls. Elio Ball, mpira wa kichwa. Kwa hiyo mimi nitampanga Baka, Mwamnyeto na Frank Assinki. Mabeki wangu hawa tatu, mabeki wangu watatu. Alafu wale ma wing back kushoto nitampanga Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Simula vizuri eh? Viungo wangu wale wawili wa katikati Mohamed Damaro Kamara, simula vizuri, na Duke Abuya wanazima pale chini. Alafu wing back wangu mwingine upande wa kulia mimi nitampanga Israel Patrick Mwenda. Nitampa hiyo mechi kwa kuanzia. Nikiona la legalega natoa na mweka Atola kwa siao. Ila nitampa Israel Patrick Mwenda. Alafu wale watatu wa juu, Pacome Zouzoua kushoto, sijui unanielewa vizuri, Dep juu kama mshambuliaji kiongozi, alafu Max Nzengeli kulia, kaka Al Ahly wakitoka. Njoo ndai laki moja hapa. Hiyo front 3 ya Pacome Zouzoua, Depu, Max Nzengeli. Alafu nyuma yake wale ma wing back wale. Huku Shabalala, huku Israel Patrick Mwenda. Na nikiona Israel naye ananzingua, naweza nikamchomoa Israel Patrick Mwenda, nikampanga Max Nzengeli acheze kama wing back. Alafu kule juu nikamuingiza Alan Okello. Sio vizuri? Yaani nikasema sasa hii mimi najilipua hapa.
Mechi ya maamuzi.
Mechi ya maamuzi. Atolo kasi yao benchi. Kibwana Shomari benchi. Israel Patrick Mwenda benchi. Dickson Job benchi. Baki anamaliza nani? Maxi Mpia Nzengeli.
Allan Okello atacheza winga ya kulia, Depo atacheza kama mshambuliaji wa mwisho, alafu Pacome Zouzoua atatokea pembeni kama winga wa kushoto. Simula vizuri. Mohamed Damaro Kamara, Duke Abuya kwenye eneo la kiungo. Wingback wa kushoto Zimbwe Junior, mabeki wangu watatu Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, Frank Assinki, golikipa Djigui Diarra. Kaka Al Ahly wakitoka, I say lazima tuwasachi.
Maana kama tumezungumza mengi sana, tukutane mara baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Al Ahly.
Karibu sana kaka. Kila la heri Young Africans. Asante sana.